بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Chimo katika chuo cha matnu Umdatul Ahkami min kalami Khair al-Anami, Sheikh hapa kuhada hadithi 140 ishtakendo hata 150 insha Allah taala. Hadire babun jami'un, huyo ni mnango ukusanyizo inakodhera jawabu ningi, maana milango mingine ikoshkodhera jawabu khasa, hii inakodhera jawabu ningi. Hadire an Abi Qatadata, pokela Abi Qatada Al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari, sahaba huyu mkuu wa Madina radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sahaba wadile kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam adile, idha dakhala ahadukum almasjida, moi katikino chondoka chingira misikitini, fala yajlis, sondoke kalanta, hatta yusalli rak'ataini, paka kuondoka sala rakaa mbili. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, muntu chingira misikitini chiza kuondoka tukalanta ni sala tahiyatul masjidi. Isa tena hiyo tahiyatul masjidi khadra kumingila katika fardhi, chiwadirkile katika fardhi tiraniani kako na thawabu zote kupata hapo. Chiwawe khilile ni sunna kabla ya shipindri ama kabla ya fijiri, ondoka sala tiraniani sunna ya udhu, sunna ya tahiyatul masjidi, sunna ya qablia, hiyo takuondoka tukapata ajrize insha Allah. Hadire hadithi ya 141 an Zaid ibn Arqama, pokela Zaid ibn Arqama qala hadire kunna natakallamu, waliko shikoda fi salati, karka sala waliko shikoda jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire karka tawafu isa takuona wantu hukodha hadire tawafu ni kama sala hadire maana hizo zintu muhimu za sala zote lazima katika tawafu kupatikana, illa hadire katika tawafu kuwa nkhirila kodha na nchikodha muda muntu nafanya tawafu Kaabani kodhani jawabu za khairi, steketeke muntu kubasharata basharata wala ije dhukuri mujitu soma yasini soma dua soma nizofanyiza tachawawe na sura kodha bumoi chintu mape muhimu kodha shkhadarai dibi na usahaba na kuhada naye waliko sishchikodha kabla yayo kufanywa nahi katika sala kwa ikodhowi isabeshkodha katika sala sala itakubatilika kakhsani irebela kuondoka kodhoa isa naye na kuhada kunna natakallamu fi salati chiwalikosi chikodha katika sala yitu yukallimu rajulu sahibahu, muntu chondoka shkodha na menziwe kukharibu jisi menzawe shkodha naye shkodho wa huwa ila jambihi fi salati, naye ukulwavuni kake katika sala, maana ukulwavuni kake katika sala chimuza haijisai mene fulani chintu fulani boto zela jisi mathali shkodha naye mukarka sala hatta nazalat waqumu lillahi qanitina, paka mudashkilo aya iyo iyi inakwado waqumu simamani lillahi ka ajili ya mujitu, qanitina ay qasidina lillahi, mqusudilo mujitu tu sikodhe na uyu sikodhe na muntu ama sakitina ama hali nin mamero nchisimama karka sala mamalani bilkulia hadire fa umirna bisukuti muda aya ishkililo chamurila kumamala sa muntu chiwaye kodhere karka sala sala hubatirika chiwaye fanyize kakhasti haisi chiwaye haisi tena chintu mbali chiwaye ni kakhasti na iwa harfu mbili chistemuka zina maana bas iyo ije ama hata harfu moyi ina maana mambe muntu ja na la la ni kula ja ni kuja na ni kuna mene muntu shire itopa maana na maambilo bas sala itakuwa ibatilishire. Harfu mufhim hadire fa umirna bisukuti chamurila kumamara wanuhina anil kalami na chirebela na mujitu na mtumewe wasikuondoka koda koda katika sala. Ndio tukuona katika sala ni khushu'u, ni mahala mdhukura mujitu msabiha mujitu muhamida mujitu, haikudhowi katika sala. Hadire hadithi 142 Abdullah ibn Umara Wa Abi Hurairata, masahaba wakulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana wa Sayyidina Umari na Sayyidina Abi Huraira sahaba mkulu pokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhuma, radhi anhum wote wao, Sayyidina Umari na maanawe na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhum, an rasulillahi, wampokele Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wawili wanaye wampokele jisi lafdhi jisi, annahu qala idha ishtadda alharru, ichiwa shadidi harri, faabridu bisalati, fanyani bardi habumoi sala. Wana ichine wo wa Saudia wakati oyo mathali ama hata isa wakati wa shpindi iwa ikali zaidi kama sumu isa tena habumo faabridu bisalati, Mtume lindani habumo iwa inature shkhadara ama kinu muyini chiwaondoshire shpindi iwa zaidi, basi habumo tuza ragishani shkhadara hata ichiwa ni misikitini ina khadira kuragishoa hiyo sala ya jamaa wantu kuondoka kipata ama hata ichisalowa muntu kisalila hata nyumbani ama msikitini habumo hiyo iwe mpepo mpepo habumo bardi habumoi kakhsani kila chisonga zaidi chenda la pili chenda la kuja chenda la turo chenda fijiri hiyo huzida kwa bardi zaidi habumoi huwa inapungura hiyo harara. Mtume sallallahu alaihi wasallam faramire hadire faabridu, fanyani bardi lindani maana habumo inawe bardi bisalati sala, fa inna shiddata alharri, hakika shidda ya harri iyo min faihi jahannama, ni katika uvuziro tu jahannamu kuondoka kutomuranefu mudawe tomuranefu takuona harri kama sumu tainakhadirika hiyo ni nefu yetu. Kaifa muntu takuondoko takendo kingira katike kuisha katike, waliyadhu billah. Na mudawe tukuona bardi shadidi ni hiyo zamaharira nayo ni katika adhabu itomele nefu tujisi itomero bardi hapa na khadira karantika. Sasa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam di mudani takuona nefu ya jahannamu ila zile maana iwa zaidi ya bumotuzani lindani mo inawe bardi inature bumoi chimaliza ndio ondokani salani, lakini hairagishowi mpaka kwa na khingila sala ya la pili. Ni hatari mtu kudanganya sala bila sababu. Hadiri wa an Anas ibn Malik, na pokela Sayyidina Anas ibn Malik khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas pokela qala hadire qala Rasulullah, hadire Mtume mujitu sallallahu alayhi wasallam, man nasiya salatan, muntu takondoko takuliwa sala, falyusalliha idha dhakaraha, falyusalliha naondoke na asalle, idha dhakaraha mudai takumbuko chiwawe tukumbuka basi imalize. Mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume asala dire rufi'at mujitu katika rahma yonondolele katika ummati wachiza kuandikira an ummati ummatia alkhata jawabu ya ufanyizo kama kosa wa isi mujitu kwa wila wanisyanu ya waliwero wamastukrihu alayhi na ya walazimishiza fanya ka nguvu. Isa tena tukuona a'dharu salati katika udhri za sala ni mbili. Annaumu, muntu kuondoka kulala ni udhri ya sala lele liwele bilkuli ya mujitu khiwila ama rere sala hata ingile ya pili ingiro basi takuondoka chiwawe dadharete, lakini na iwa hufanyi jisiyo weshire alarmi unapumuzika tu abumoi khutete usinzizi chondoka falyusalliha ama liwele mujitu na khiwila ondosherere saane za spindri ufitiri ka safari kuondoka kuondoshela pili ondoshela pili isalile salile la kuja la tro isa kesho nakumbuka yo mi walikondele saane bosh pindi salile musku bosku sala kapapo shikumbuka takuondoka taksala chiwawe tukumbuka Mujiri subhanahu wa ta'ala takuwa mnaomba rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, yasi chiliwero amashfazo kama kosa moja si shtukulile maana wala kafarata laha, wala ntaku kafara kama muntu mathali muntu mzima maridhi taabani hatarajo ikhpora ama muntu maridhi hatarajo ikhpora kafara yake ikiwa kufunga na khadira funga takitomola kafara tamlisha muntu chidu basi hafungi siku hiyo, lakini nakabilo hiyo sala ya veli vero ina kafara illa dhalika illa kileta sala hiyo. Kasani Mujiri subhanahu wa ta'ala di aqimi salata simika sala lidhikri kuondoka kuwawe na kundhukurami na kukumbukami ni muhimu zaidi. 148 hadithi wa Muslim, Imam Muslim naye nayo pokele kalafdhi ili hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada Man nasiya salatan, muntu takuondoko takuliwaro sala, au nama anha, ama takuraro na sala iyo takuwa iliwero, chimaliza ondoshero ragiro, fakafaratuhuma, kafara ya menye kuliwala ama menye kuondoka kuwayelele, an yusalliyaha, kuondoka sala sala iyo yailiwero ama yailero waliko, idha dhakaraha, chondoka chikumbuka, lakini chiwawelele kakhasti sala ya fijiri na iwa ni wakati fulani hondoki sala ni katika madhambi makulu makulu. Kila muntu ripoti yako itakupelekwa kwa mujitu kuwawe huragisha sala ya fijiri na mujitu fanyize logani ya adhabu ya watu hondokuragisha ragisho sala zao utezo sala zao hawasalika shartize na ijeze. Fawailun logani ya adhabu lilmusallina, kawaje watu sallu alladhina hum awaje an salatihim sahuna, huwa wanakiri waro maana wanakuragisho wana sio kuliwala maana wanakuragisho na wanasala ka shartize karkanize kaguzoze kila kitu au darbatilila mulo waliyadhu billah. Isa hadithi ya 145 an Jabir, pokela Sayyidina Jabir sahaba mkuu bin Abdullah radhiyallahu anhu, anna Muadh ibn Jabal, Sayyidina Muadh ibn Jabal naye sahabiyun jalil, ujalikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumiro katika kenda kumeza Uislamu mui wa Madina, mui wa Yamani hadire kana yusalli ma'a rasulillahi, waliko chisalla pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam isha al-akhirati, ishai ije sala ya ishai maana sala ya la kujaba na ya la tro na kabilo na sahaba wachivila isha al-ula na isha al-ula na isha al-akhirati. Al-akhirati ni salatu al-isha, isha al-ula waliko ni sala ya la kuja. Thumma yarji'u ila qaumihi, chimaliza chiruda ka qaumiye waliko kharij Madina bumoi waliko wantuwe waliko nao wantu wa Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, fayusalli bihim tilka salata, chondoka chiwasalisha nao sala hiyo. Muntu ihonyesha kwa muntu chisala sala ya fardhi isa ondoshere enzere mahala yingine salli weni nakhsalowa tena chingire sala itakhuelela sunna mo itakhuelelo yingine itakuwa inakuelela fardhi inakuelelo isa tena muntu khadira kwa inakuondoka na sala ya fardhi mara ya pili chwawe wene mahala enze saliwe peke misikitini, hata misikitini apo saliwe peke malize isa ondoshere wene ya fardhi na salowa tena hii itakhwela sunna ena rasha jamaa hiyo takpata ajri najiza kurasha manzi sala usalile ama salli apa enze mahala yingine turubila kwawe na kusalisha ondoka salisha hiyo takhwela fardhi ije takhwela sunna takpata ajri tu maadama ondoke msujudira mujitu hata mara moi illa daraja hondolo iru burubushizo madhambi. Isa tena hadithi hapa inakuonyesha Sidina Muadh ibn Jabal, maana Sidina Jabir na kuhada Sidina Muadh walikochisala na Mtume sala ya Ishai, chimaliza chondoka chenda ka ahliye wantuwe oko chenda chiwasalisha sala hiyo hiyo nako chisala tena, na kuonyesha kwa mtu khadira kuondoka sala tena. Hasa chiwawe mathali pite mahala jamaa walikosali nyumbani enzele misikitini isa inakhsalo waskalante ondoka rasha nawe sala hiyo takpata ajri takpato hadira ambo salile we peke isa wene wantu nasaloka jamaa nawe rasha tena itakpata ajri nkulu. Hadiri hadithi 146 an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, pokela Sayyidina Anas hadire qala hadire kunna nusalli ma'a rasulillahi, walikoshi salla pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi shiddati alharri, wakati wa harri shadidi, maana katika sala za shipindi jisio ama wakati wa harri ko wakati wa bardi wakati wa harri sama na winter jisio mathali wakati wa sama maana wakati wa harri shadidi munti. Fa idha lam yastati' ahaduna, chua moi takhadira katikitu an yumakina jabhatahu, kuondoka kuweka jisa sura usowe hapa ya uso hii maana min al-ardi kuweka anti basata thawbahu, chondoka chala nguoye Fasajada alayhi, chisujuda iluke, kuonyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatiwe taikuwa aliko mazulia katika misikiti, wachisujuda katika mtanga ilu muda mvula ichinyo ni mara ichingira mai mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam da ichisujudo mara midikhi aya mijintu kama matotope jisi mimai yachondoka chimdarusowe sallallahu alaihi wasallam. Hapa nakhambira kuwa muntu mathali enzele na kusujuda uko ndilani mathali katika haramu enroa mara sala ya shipindi takhudira kandilani icho kachitacho ntiharika masumo takhadira kuondoka kuweka nguo hapo karkawe na sujudo kuondoka kuweka kwawe na kusujudila iyo nguoyo haidi bishintu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashfanyo. Hadithi ya 147 وعن أبي هريرة تبكي سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه قال هدير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Mtume صلى الله عليه وسلم hadire la yusalli ahadukum sondoke salla moi katikinu fi thawbi lwahidi kanguo moi laysa ala atiqihi minhu shay'un taiko chintu na magarabui apa shingoni kake magarabuni kake apa kanta kuchintu ka muntu kubiga shogomano ama chigo cha ntini tu kuondoka ilu mubli kuondoka khsalla sisale jisiyo rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam weka chintu ila magarabuyo amavara fulana amavara hanzu jisasura sisale ka nguo moi sio hanzu maana nguo ikhufiniki magarabuyo. Aura ya mubli ni baina surati warukbati chidukuni hata magonjoni chwawe na dharura khadira kuvala tu shugomano kusala ka dharura tunapata banguo nyingine aura istirile lakini katika sala mudawe na kusimama mujitu subhanahu wa ta'ala vara jisasura simama chiwawe vete chigo cha ntini tu apa ilu takuchitu weka chintu wataka shida jisiweka ama vara fulana ama vara chintu ondoka sala na Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele muntu sala kanguo moi kuonyesha kuwa magarbuni kake takuchitu chidadharate. Wadhili hadithi 148 wa an Jabir ibn Abdullah pokela tena Sidina Jabir radiyallahu anhu hadi an nabii sallallahu alaihi wasallam pokela Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala man akala thuman muntu takujuthumu au basalan ama takujustungulu falyatazilna na chepuke maana sisali karibu yitu au liyatazil masjidana ama na epuke kuya misikitini kitu. Hapa inakuonyesha kuwa muntu mudaye na kuondoko na kendo sala haisulowi arfuye kuwaye na kununka kanaye na Mtume sallallahu alaihi wasallam deskusula kuwaamina kufanyiriza nzito tu umatia la amartuhum bisiwake na diso kuwa na kuamura kubiga mtumino kila wakati wa sala. Samuntu mudaye na tawadhu sula kubiga mtumino mudaye simu katika sala kwaye na kubiga mtumino na chiwaye arfu ya mitungulu miwiti jiro ama mithumu wana arfu nawe nakenda kukuza na mujitu na malaika hukiriha arfu hiyo mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam shikiriha na hadire chepuke sichilile na dadharate na safishe ndio napate kenda msikitini. Waliyaqad fi baitihi na karantile nyumbani kake chwaiba hapendi kuondoka kusafisha kanai na kantile kake nyumbani si kudiba wantu kawana kudirifa miarfu ya namlawo minini basi hiyo ni arfu kwa wengine tuko na miarfu ya hari minini kakusimama pomoyo mzima usula mtu mdai na kendo misikitini. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin mujita tarani shobu zinu showatani za sura mudawe na kendo misikitini sunuke miarfu sinuke arfu kanani kako fijiri mdawe takuondoko biga mtumino mudawe takujiro mitunguru ama mithumu biga mtumino mudawe na kunuko mihari minini endra owa mbele chimara ndio endra misikitini. Na hadire wa utia biqidrin chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam retelela kama chungu. Khidri ni nau'un min alawani, ni katika zombo yutbakhu bihi hupikilowa chombo hupikilowa retelela chombo hicho fihi khadiratun chimo katika kama khudhari zimo min buqulin kama mboga mboga jisizi na fawajada laha rihan ina arfu weno fasaala maana yetelela lamna ya chakuja jisi ya mboga mboga chintu mape imo miarfu jisi fasaala chimaliza bepeti kwawe no miarfu Fasala uzize Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ukhbira biha bima fiha min albuquli, khuburila ije mukatike miboga mape lamna mape yanakununko arfu yanakununko. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam chihada qaribuha ila ba'dhi ashabi, wa qurubishirizeni baadhi ya masahaba zaka. Falamma raahu mudaye weno Mtume sallallahu alaihi wasallam kariha aklaha, kirihile kwa kuondoka kuja na qala, kwa sababu gani? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kul, ambile oyo ja fa inni unaji man la tunaji, mi hukodha na ujewawe hukodhi naye, maana mi hukodha na malaika miwona mbele za moja. Isa tena arfu ya ije lazima inawe sura lini kana ukhirwa muntu kwa awe nakununka ni wakati wa yena fungo baada zawali, kitu kama madhhabu Shafi'i. Wengine wada kila mara khadira kupigwa mtu mino kasani Mtume wa sallam adile wala khulufu famusaimi atyabu inda Allah min rih almiskini, iyo arfu lvundu iyo inakulauka muntu mimbani kake mudaish na yondara ni sura zaidi kama mujitu kolko arfu ya miski. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio wanazuoni wado hata kuondoka kupiga mtumino baada ya zawali ni makruhu kwa na kiondoa arfu hiyo. Wengine wada haidibi wala haibatili somo kwa muntu na kuondoka na ki ije. Isa hapa na kuonyesha muntu chija thumu, muntu kuja shtunguru ama cha kuja mapi chino miarfu sondoke kuja. Mtume wa sallam falyatazilna, na chepuke siye msikiti witu, au liyatazil masjidana, na epuke kenda kuya msikitini kitu, waliyaqud fi baitihi, na kananti katika nyumba ye na itachija kaksani shikodha na malaika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi 149 hadire wa an Jabir, pokela Sidina Jabir radhiyallahu anhu, na katika masahaba pokela hadithi nyingi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man akala thuma, muntu takondroko takujo thumu, awil basala, ama takujo stunguru, awil kurratha, ama zile zile ntini kama zistunguru jisizi zinauzishaka zile zile jisizi kama stunguru nazo, fala yaqrabanna masjidana, squrubile siye misikitini kitu, fa inna almalaikata, haqiqa malaika tataadha huudhika, mimma yataadha minhu banu adama, ije maadamu humudho na malaika huudhika, malaika isakalente wanakandika ijezo arfu mbovu hudibika nao wanakuudhika, siwa udhe malaika Mtume wa sallam. Na kuhada muntu takujothumu khasa zombiti, maana si wahabumo spishila strunguzi wamukakuja hainunki nako sura muntu yena khtabadho kuona kubiga mtumino yo mukaka sala kuona kubiga mtumino chiwawe hata ikuelele ije jile mathali bishe mtumino hata arfu ni nzito shitira chibani mape chisura jisi chidande mape jisi chiwene arfu hiyo itakuwa na kuondoka mudawe na kenro na maabudilo mojo malaika na somo wanakhandikila ajirizo wasidibike na wantu wawe nakhsalo nao wasidibike. Mtume sallallahu alayhi wasallam dire fala yaqribanna, skhurubile bimasjidana, masjidana msikiti witu, fa inna almalaikata tataadha, malaika huudhika hudibika, mimma yataadha minhu banu adam, dibu maadamu na malaika na hudibika. Hadithi akhiri ya 150, babu atashahudi. Huyu mlango ujishkodhera zintu ningi ni jamiun, lakini huyu ni babu tashahudi inakodhera tarafu ya ahkamu za atahiyatu inakodhero na kuhada an Abdullah ibn Mas'ud, huyu ni sahabiyu jalil waliko Chigobe wa muntu wakanda somero Qur'ani katika Alkaaba bichila na Abul Jahari na wengine amu ondoshero na nkumu bulelo Abul Jahari bishiro yimkharijiro malizo ni sahaba huyu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ardah. Hadiri qala allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barshizemi Mtume sallallahu alayhi wasallam atashahuda, iyo attahiyatu, kaffi baina kaffaihi, maana stangaza yeo yuko mbele ya stangaza jisi Mbeshere mbeleke maana kalente kastangaza naye kalente hapo jisio kana yuallimuni surata min alquran kama yuallimuni as-surata min alquran, jisa ichibarsho sura katika Qur'ani na kwa waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam chimbarshami at-tahiyatu. Satena di at-tahiyatu lillahi, salamu njema nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya wanazuoni hada hii ni muda Mtume sallallahu alaihi wasallam enzelo katika mi'raji panziza simbiriza Mujitu. Hii ndiyo lamna ya impero salamu dile attahiyatu lillahi, salamu njema nda Mujitu, wassalawatu na rahma, wattayibatu iziji sura sura, assalamu alayka na Mujitu na yadile الصلوات zenye rahma, tayibatu sura mjibilo maanaye assalamu alayka ayuha nabiyu, salamu nawe khurudilile ewe mtume, ayuha nabiyu wa rahmatullahi na rahma ya Mujitu, wa barakatuhu na baraka za Mujitu zinailuko ewe mtume. Na ichi mjiba assalamu alaina, salamu ilu yitu wote, wa ala ibadillahi salihina, na kutakhtara tu hizo rahma baraka zote za Mujitu mpero adile mizi na nkome na ibadillahi salihina watana Mujitu wema wote nao ina wakome. Adile ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu nakhtimuka kalimi nakhiraka qalbi, an la ilaha kuwantaku maabudi kuabudiloka haki illa Allahu, illa ni Mujitu yepeke, wa ashhadu anna Muhammadan nakhtimuka kalimi na khiraka qalbiya kuwa anna Muhammadan kwa hakika Mtume Muhammadi abduhu ni mtume ve, ni mtana ve, wa rasuluhu na mtume ve. Maana sio Mujitu jisawaje bantu Banu Israila chado Mtume Isa ni mana Mujitu au Mansari au Manasara, sio Mansari, Manasara chondoko chado kuwa ni mana Mujitu au Makristo. Hadile isaili lamna yaye chondoko chibarshowa atahiyatu na tahiyatu ya kandra husomo hata hapa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Chimaliza mtu ondoka usimama. Ije ya pili ndiyo as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, hiyo kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ndiyo salat sura ya Mtume sallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena ndiyo hata hapo Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud qad allamani Rasulullah chibarati chibarshizemi maana sote kubarshoaye nasi chibarate na wana vitu chiwakase mara tampata mtu mzima hata ise tahiyatu isa sura wala ntaku muntu ondoshero mkasizo wala muntu mbarshizo isa sura na kiyusukumikila tu chihakikishe kama wazere wasichina iva mbele chimaliza kuwabarshana wengine chitakpata ajiri nkulu nkulu. Ni muhimu inshallah. Chinamnomba Mujiri subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Chidadhalateni hizi ni sala na ahkamu za sala na namna gani mtu sula kuondoka wa ina maabudira moje ni muhimu zaidi jisakhpata ibada yetu khtakhabalowa wechiwawe pete faida katika darsi kama iya ondoka kumeza wenzi wanawe takuwela ajri siku ya kiyama itakuwela ila mizani hasanati zako takfuraha hadithi za Mujitu za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Mujitu zinakudhukuroa jisazo madamu kuondoka kufaidisha inshallah taala. Mujitu tunafanya katika watu walioanilo inshallah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.